Inawezekana kwamba wewe unayenisikiliza kwa saizi ni kiongozi au ni kiongozi mtarajiwa. Inawezekana unapenda kuwa kiongozi, na maisha yetu yote yamejawa na uongozi, na hata katika maisha yetu ya kawaida nyumbani tunaweza tukawa viongozi, kanisani, msikitini, kwenye jengo lolote lile la ibada tunaweza tukawa ni viongozi, na uongozi unashika sehemu kubwa sana ya maisha yetu. Ila ninataka ujue ya kwamba yako majaribu 7 ambayo kiongozi yeyote lazima atakumbana nayo. Ukiwa ni kiongozi, majaribu haya lazima uyajue, ili ukiona dalili zake ujue namna ya kuepuka kitu kama na hiko. Kitu cha kwanza au jaribu la kwanza ambalo kiongozi anapitia ni jaribu la madaraka kupita kiasi. Kunafika kipindi ambacho kiongozi unataka kuongoza kabisa ili watu wote wajue kwamba wewe ni kiongozi, na itakufikia jaribu hili la kutaka kuwalazimisha watu wakubali uongozi wako. Nikukumbushe, uongozi huwezi kulazimisha watu wakutii kama kiongozi, hapana. Kazi zako zenyewe zinaweza zikafanya kwamba upate kuheshimiwa. Lord Acton aliwahi kusema, akasema kwamba madaraka mara nyingi huharibu maadili na madaraka yasiyo na mipaka huharibu sana zaidi. Ikiwa utafikia kipindi ambacho unaanza kujaribu kuongoza kupita mipaka, kupita kiasi, ujue hilo ni jaribu la kwanza linalotangaza anguko lako. Jaribu la pili kama kiongozi ambalo lazima uliepuke ni kula rushwa na ufisadi. Rushwa na tamaa ya mali ni sumu inayoangamiza uongozi na maendeleo ya taifa au taasisi yoyote ile. Ikishakuwa ili watu wapate service ambayo ilikuwa ni haki yao lazima walipie, ujue ya kwamba wewe unaingia katika mtego, na jaribu hili ni jaribu la rushwa ambalo litakuangamiza. Katika kitabu chake kinachoitwa Why Nations Fail, Daron Acemoglu, ndivyo inavyosemwa jina lake, Daron Acemoglu na James Robinson waliandika kitabu ambacho kinasema Why Nations Fail, kwa nini mataifa hufeli. Wanabainisha kuwa taasisi fisadi ni chanzo cha kuyumbisha maendeleo, iwe ni katika taasisi binafsi au katika taasisi ambazo ni za kitaifa. Ndio maana utagundua ya kwamba mataifa yote karibuni yanatengeneza taasisi ambazo zitapambana na rushwa hata kama hawajaweza. Kuna kitu ambacho huwa ninakisema kila mara ya kwamba ni vizuri kama unataka kupambana na rushwa uhakikishe kuwa ulianzia kwenye familia, kwa sababu endapo tutakuwa na familia zilizo bora na zilizoshinda rushwa, basi tunaweza tukawa na taifa pia au viongozi wasiokula rushwa, kwa sababu viongozi wote tulionao wanatoka katika familia zetu tofauti tofauti, na ikiwa zile familia ambazo wanazotoka kule ndani hawajafundishwa kuhusu rushwa, basi taifa lote litakuwa ni la wakula rushwa. Fikiria afisa wa polisi ambaye alitoa rushwa kusudi apewe cheo, halafu namchukua yule yule afisa ili kwamba aende afunge watu waliopokea rushwa au kutoa rushwa. Ye mwenyewe ni mhusika, halafu atafanyaje kusudi awaweze wale ambao walifanya kitu kama na hicho? Ndugu yangu, ikiwa wewe ni kiongozi na ukajikuta ya kwamba umeshaanza kula rushwa, jua unatangaza anguko lako na kazi inaanza kuharibika, kwa sababu hauwezi endelea kujenga kwenye rushwa ikiwa wewe utakuwa ni kiongozi. Jaribu la tatu la viongozi ni jaribu la umaarufu kuliko misingi na maadili. Unajua kuna msingi wa maadili ambao lazima ujengwe ili watu wakupende kwa kile ambacho wanafaidi kutoka kwako, sio kwa kulazimisha umaarufu ukasahau msingi wa maadili. Najua kuna wakati mwingine ambapo Niccolo Machiavelli aliwahi kusema katika kitabu chake The Prince, akasema eti ni bora kuogopwa kuliko kupendwa ikiwa huwezi kuwa na vyote viwili. Narudia, ni bora kuogopwa kuliko kupendwa ikiwa huwezi kuwa na vyote viwili. Umaarufu huwezi kuulazimisha. Nakumbuka marais kama vile Magufuli, hao ni marais, ni design ya marais ambao kazi zao zilikuwa zinazungumza, hata kama kuna wengine ambao waliwachukia. So huwezi kupendwa na wote, huwezi kuwa maarufu kwa watu wote wakakupenda, hapana.
Umaarufu unajengeka pale unapofanya vizuri katika wadhifa wako, unafanya kile ambacho kinastahili. Utakapoanza kuwinda kukuwa maarufu kuliko kuwinda ubora, ujue ni dalili ya anguko lako wewe kama vile kiongozi. Na ndiyo maana utakuta katika nyanja ya siasa watu hasa wanasiasa wanaahidi mambo mengi katika kipindi cha kampeni ambayo hawawezi kuyafanya kipindi cha uhalisia wao katika kazi. Baada ya kuchaguliwa, baada ya kupigiwa kura, wanasahau kwamba waliahidi, kwa sababu walichokuwa wanafanya walikuwa wanahitaji umaarufu, walikuwa wanahitaji umaarufu. Jaribu la nne ni jaribu la kujitenga na watu. Najua wewe kama vile kiongozi unahitaji kuwa karibu na wale unaowaongoza. Unahitaji kuwa karibu na wale unaowaongoza. Ukishasikia unaanza kulaumiwa kwamba wewe ni kiongozi usiyekuwa karibu na wale unaowaongoza, gundua ya kwamba umeshaingia pabaya, umeshadumbukia katika shimo kubwa ambalo ni jaribu ambalo litatangaza anguko lako. Watu wanaoongozwa hawataki waone kiongozi kana kwamba anawakimbia. Hapana. Yaani baada ya kushika madaraka ni vizuri uwe karibu na wale unaowaongoza. Wananchi au wanaoongozwa wanataka ukaribu na viongozi wao, na kuna mipaka ndiyo ambayo unayostahili kuwa nayo, lakini mipaka hiyo isikufanye uende mbali zaidi na wale unaowaongoza. Fikiria kama ukiwa ni baba wa familia ambaye huwezi kupata muda na familia yako, ambaye hauwezi kupata muda na watoto wako, ambaye hauwezi kupata muda na wanafamilia ambao wewe ndiye kiongozi wao. Katika nyumba ile nafikiri kutakuwa hali ya masononeko na manunguniko kwamba baba ametutupilia. Jaribu la tano ambalo uliepuke ni jaribu la matamanio ya kijinsia, wakati ambapo unaanza kufanya ufisadi wa kingono. Wengi wanaanguka pale ambapo wanapodharau jambo hili. Unapoanza kutamani wanawake sana, wanawake walitangaza anguko la viongozi wengi sana, na ukishashirikishwa katika jaribu hili la kingono, ujue unaanza kutangazwa anguko lako. Wote waliojaribu kuchezea wanawake, basi maisha yao na uongozi wao uliharibika. Tuseme nini basi kuhusu akina Samsoni? Tuseme nini kuhusu viongozi waliojikuta ya kwamba walifumaniwa halafu wakapewa masharti magumu ambayo yaliwafanya kwamba wasiweze tena kuwa viongozi? Hilo ni jaribu, liepuke. Jaribu la sita ambalo linafikia viongozi ni hofu ya kufanya maamuzi. Kama kiongozi, kuna wakati ambapo wanasubiri uamuzi wako, wewe ndio ufanye uamuzi. Nakumbuka katika mzozo wa vita ambao unaoendelea nchini mwangu katika nchi ya DRC, tulikuwa tunasubiri Rais Tshisekedi azungumze baada ya mji wa Goma kuingiliwa na vita, alafu tukawa tunasubiri kiongozi atasema nini, na maamuzi tuliyasubiri kama vile kiongozi. Na katika vipindi kama na hivi, kiongozi yeyote yule lazima utatoa uamuzi wenye, hata kama utakuwa ni uamuzi mgumu sana. Viongozi, mojawapo ya majaribu yao ni hofu ya kufanya maamuzi makubwa makubwa. Najua wakati mwingine historia inasema kwamba Neville Chamberlain ambaye alikuwa waziri mkuu wa Uingereza kabla ya vita kuu ya pili ya dunia alishindwa kufanya maamuzi thabiti dhidi ya Hitler, hali iliyopelekea vita kubwa ya nini? Ya dunia. Lakini mrithi wake aliyekuja huyu Winston Churchill, ambaye nakumbuka baadhi ya maneno yake yanatangazwa katika uchukuaji wa hatua kwa mawaziri au kwa marais kutangaza vita. Maneno ya Churchill yanachukuliwa na kunukuliwa mara nyingi. Huyu alipokuja yeye alifanya maamuzi magumu kwa wakati sahihi. Na ukiangalia wakati kama na ule viongozi, hili ni jaribu kubwa, kwa sababu unahofia nikichukua hatua ambayo itaangamiza kampuni, nikichukua hatua ambayo itaangamiza nchi mzima, nikichukua hatua ambayo itaharibu kazi yangu na mafanikio yakawa yamepotea. Kwa hivyo wewe kama vile kiongozi, jua ya kwamba wakati wa kuchukua maamuzi ni wakati mgumu sana, na ni wakati ambapo unajaribiwa ili tuone kweli kwamba wewe ni kiongozi ambaye unastahili kuwaongoza watu. Jaribu la saba na la mwisho ambalo linawafikia viongozi ni jaribu la kukosa maono ya muda mrefu.
Najua kwa kukosa maono ya muda mrefu yanaweza yakapelekea kampuni kufilisika, yanaweza yakapelekea nchi kuwa maskini. Uongozi wowote ule usiokuwa na maono ya muda mrefu yanaingiza kampuni au wale wanaoongozwa kwenye umaskini, kwenye kutokufanikiwa, kwa sababu lazima tuwe na maono ya muda mrefu. Kwa hiyo sasa, sijui wewe kama vile kiongozi ni hatua gani ambayo au ni jaribu gani unalolipitia katika muda kama na huu kwenye majaribu haya masaba ambayo tumeyazungumzia kama vile majaribu ya kiongozi. Nitafurahi kukusoma kwenye comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu. See you. Lakini jifunze.